Mheshimiwa, kidogo speaking of roads, kuna kati juzi kitambo juzi tu kulikuwa pia na gumzo kali sana Marsabit, mitandao kila mahali, kwenye redio za umu za hapa kwamba gavana alidai kwamba kandarasi ulipewa, anadai madai, I don't know, na kule kileta sana joto kwamba yes, yeye anakuwa anajitenga kwamba si mimi nimefeli, yes sasa anasema mheshimiwa wenyu mwenyewe ya kandarasi ilimpea, I don't know, kitu kama kile, ikaleta joto sana.
Hiyo ni uongo tupu. Kazi ya gavana sio kupeana kandarasi. Kwani kazi ya gavana ni kupeana kandarasi?
La, hapana.
Eh? So akisema amenipea kandarasi, si afafanue serikali kwamba alinipeana kandarasi namna gani? Pengine ajue ile kazi angefaa kufanya. Eh? Ajui kazi ya gavana sio kupeana kandarasi. Lakini sasa gavana yetu kazi yake yeye mwenyewe ndio amesema kupeana kandarasi na kulipa wale wanataka na kukataza wale hawataki. So mimi najua hakuna kandarasi amenipea, na hiyo sio hata kazi yake.
Ndio.
Pengine amesahau kazi yake. Mwambia yeye tu, pengine tuangalie County Government Act 2012. Yeah? Constitution 2010, PFM Act, Public Procurement and Disposal Act, and any statutory law. Yeah? Under the Constitution of the Kenya. Pengine arudie huko asome kazi ya governor ni nini. Yeah? Is a CEO of the county according to me.
Yes.
Yeah? Is a custodian, duty care to supervise the 10 department. Sisi ati kupeana kazi. So aja nipea kazi na hawa ana uwezo ya kupea mimi kazi. Hana uwezo vile mimi naamini. Kwa maana hiyo sio kazi yake. Eh?
Lakini ako na influence, anaweza sema mpe jamaa hii kandarasi.
Influence is a corruption. Kama kuna kitu kama hiyo ni ufisadi nambari ya kwanza. Hiyo ni ufisadi. You see what my governor is doing, eh? It's so unfortunate. Ni aibu kubwa kama ni mimi. Ukiangalia ana form kamati ya inspection and acceptance. Kamati ya kuangalia kandarasi vile imefanyiwa kama katika imewekwa katika tender document, hiyo kazi is under Public Procurement and Disposal Act Regulations 2015. It consists of 5 members. Yeah? Instead of, badala ya kufuata sheria na kila department, tuko na department 10 nilikuambia vizuri sana.
Ndio.
Minister 10 na PS 16. Every department lazima iwe na hiyo watu wanaangalia kama kazi imefanyika vile inatakikana ama hapana. It's called acceptance, inspection and acceptance committee. Badala ya kufuata hii na kuchagua watu, governor ana appoint what we call acceptance and inspection committee from nowhere else, which is unconstitutional. Yeah?
Ndio.
Na wengine wanaenda kufanya kazi hiyo ambaye imebadilisha kuwa cash kao yao. Unconstitutional things. Sio moja, sio mbili, na inajulikana ni watu aina gani angefaa kufanya.
Yeah.
Department yote wangefaa kuwa na inspection committee yao. Constituted across the board. Yeah?
Ndio.
Kuna watu tunaita user department. User department mali hiyo kazi inafanyika. Kama ni agriculture, lazima mtu wa agriculture awe ndani. Kama ni majengo, lazima watafute waongee na watu ya works, public works, appoint engineer kutoka pale. Sawa sawa? So hii watu wote, watu wa finance lazima wawe ndani. Hii kamati ndio wangefaa kuangalia kazi juu,
Ndio.
idhibitishe ya kwamba imefanyika vile inatakikana ama hapana. Lakini yeye ana appoint watu yake tu akifuata mapendeleo yake. Yeah? Bila kuzingatia sheria. Eh? Bila kuzingatia sheria. Na ni aibu kwangu mimi, sijui kama hii governor aelewi kitu ama ni wale watu wako pamoja na yeye ndio ana mislead yeye ama anapoteza yeye, mimi sijui. Lakini ile kitu nimeona ni kufanya kitu njia ambaye haifai. So kusema ya kwamba ati yeye ndo alinipea kazi ama kusema ya kwamba ati yeye ndo Anamwambia yule mtu anapeanwa kazi. Hiyo peke yake kwangu ni ufisadi nambari ya kwanza. Kazi ya gavana sio hiyo. Sasa so lazima aangalie katiba ya Kenya ya county 2012 inasema nini kuhusu functions, kuhusu responsibility, kuhusu duties ya governor.
Ndio. Ndio.
So mimi sijui kazi amenipea. Kazi amenipea.